Ndio kiana mimi niko najiuliza.
Hii mafuriko ilimaliza manyumba kweli.
Mafuriko
Twende basi kwanza tulipe hodi pale. Lakini njoo hapo.
tugonge kwa hii mlango hii.
Odi. Sasa kuna watu hapa.
Dada. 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 Dada.
Mnaniletea sombe.
Ndio dada.
Lazima nijipiga leo dada. Lakini sio na kwa hapo kunyumba.
Hizi za kula kwetu.
Karibu. Nafurahi kuona dada.
Nilikwambia mie, nilikwambia.
Karibu.
Ndio.
Poa.
Naenda kukazi. Unasikia eh? Kupumzika.
Huku panakuwa hewa.
Hewa kabisa nakwambia hivi. Mimi kuko na kakivukuto kandani ndani.
Aha, mniambie.
Dada, ushanenepa. Mimi unenepi yote.
Mimi naona nagonda.
Ndio dada.
Basi ndio mwina alikuwa nayo hii.
Bwana basi unakuwa na kia mzuri.
Ah, toka kule ananenepa ya wapi?
Nichunge kwanza kwa kadogo.
Sawa
Moto moyoni pia kinywani.
Ile maboro ile.
dada.
Ushavimba. Njoki tu na mimi nishaanza ona vi.
Ulikia kala kutuwa kupenda.
Eh.
Ah, kuna mtakupenda.
Hakuna mwaka nipenda.
Jua nini?
Muulize kwanza. Wanaume njoo na mbele lakini hii yenu manani?
Na changu ni nono ngesa.
Bwana adabu.
Ni maadabu adabu tu vi.
Wewe kwa mtoto tu. Na utabakia tu kwa mtoto siku zote. Mtu mwana kushinda miaka.
Awi be mama alikia ananiambia njoo bana kwa sema vi.
Mwa mkule na mimi natengeneza kwa bwanangu moto.
Mutengenezeni muogo na nilileta na mangazi iko mule. Mwa ile shakoshi.
Bon appétit.
Merci dad.
Merci. Unajua piga msosi kweli.
Leo bwanangu atapenda siku mingi akulaki hata muhogo na zile sombe za kunyumba za utamu.
Maiko butamu.
Karibu.
Karibu bofu. Tuko kumeza.
Kia kule bo.
Asante, asante.
Uchakula.
Na kule wapi?
Hapo.
Hapana, kwake huko mle mnyumba ndo kashamtana.
Ah.
Eh?
Eh.
Ah, iko mnyumba?
Ndi. Kule si kwanza.
Mupatie kiti.
Bofu siku mingi.
Za masiku.
Ah, nzuri.
Nilikuwa nakukumbuka bo.
Habari ya mama kule kijijini?
Mama, kani vya kusema? Yi.
Tata ya kusemea hapa bofu.
Mama ile yake madiabete inasumbua. Tunaona ule mama alikuwa tereka vilato pale.
Kula, kula. Apeti. Ah, na wewe.
Na kule kijijini watu wanakufa sana.
Merci sana.
Sana.
Yesu. Huko unakuta hapa hema, pale hema, sijui tuende zika nani tuache nani.
Maana hema endaki kwa mwenye
Mm-mm.
Tunaenda zika huyu, mwingine akasikia sasa alikufa. Ndio mama kaona hata. Cheko tuke tuikale hapa.
Ndio.
Bila wewe mabulazi vikisha tutarudia, lakini tulikuwa tunaambia kui tukuye naye hapa.
Mama alikatala.
Mama akakatala.
Ona.
Hakuna hata problem.
Bibi yangu. Wewe unajua hii kazi yangu ya ndani. Mimi nishasikia sasa vile mtumbo kunapiga masone pom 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 pom. Eh?
Nishakukaribisha bwana.
Mwili inaanza kwa hivi kutetemeka.
Karibu basi.
Mbona Leo ushaanza ya kukatakata paka zilipatikana za baba zako na za baba.
Na hii nyama iko butamu.
Achana kwanza nao bwana.
Ha?
Kuya kwanza mbona hivyo?
Hii nyama iko butamu sana.
Sana.
Sana oh.
Ah, bon appetit.
Merci.
Sawa sawa.
Na hii nyama iko butamu.
Tulikuletea na miogo.
Na miogo?
Mama alikutumia.
Na mimi nishasahau kumwambia.
Sawa.
Na harufu ya kizunguzungu cha kuzimia naanza kuisikia. Saa hizi tu dakika mbili hapa naweza nikaanguka.
Fanya mbio basi. Sianguki sio unaanguka.
Dale, kazi mbaya ni ya laana. Kwa sababu ni kazi za shetani zilikuwa zamani.
Tunataka fanya haya sasa ba. Hiyo hiyo si ndo kazi. Bona peti mimi niko na wageni nje utanisamee bwanangu.
Hapana.
Lakini usisiriki.
Hakuna vyote ndio hivi.
Si unaona leo napendeza.
Wewe, haki ya Mungu wewe. Utaniua. Ah, full kujiachia. Full kujiachia. Si mchezo tuko tunafanyana hii. Hata ndio mtu anaweza pitiwa. Anapitiwa mpaka nitilie hii moya. Mimi nadhani sita. Hii naona. Acha nitie kwanza hii kubwa. Sije nikaidondosha. Sombe. Huyu mtu anatakia kifo huyu. Tena sombe. Juzi juzi tu huyu mwenzangu alikufa juu ya sombe. Kila siku tunakatazwa sombe. Leo hakuna shida. Nitese tu. Kuyaza hivi kuyaza. Kazi tenea humu kweli, zile nyama kweli zitenea humu kweli. Na nakuwa naleta sahani ya kabambi. Kwa jina la Yesu. Sombe. Miogo. Ugali. Sanduku yangu nakaribia. Hii ni sanda. Mimi nageuka mbuzi. Hii haiwezekani. Mimi nageuka mbuzi mie leo. Sitanipata nini?
Nini?
Hii ni madharau au ni nini? Mimi unanitilia nini pale kumeza?
Nilitie vyakula.
Vyakula gani ulitia pale? Unaweza sema ni vyakula wewe.
Si niliweka vyakula bwana.
Vyakula gani wewe? Ni vyakula, ni vyakula vile.
Naona hivi siku mingi ya kule miogo ya butamu.
Wewe unamjua Mungu wewe? Ungekuwa unamjua Mungu, ungefinifanyia mimi hivyo.
Bwanangu jua kwanza niko mgonjwa. Na ukinipandisha sauti utatuma kufa.
Ugonjwa yako izidi mafaa ya tumbo yangu na mafaa ya nyama yangu. Niliemea nyama. Nyama yangu sikuiona pale kumeza. Iko wapi?
Ndio unasema kweli.
Ndio, nasema iko wapi? Sikuiona nyama yangu iko wapi?
Leo wageni watakuwa wanakusoma tabia yako. Ni nini?
Mafu, bila kuuliza nyama yangu iko wapi?
Bofre.
Ndio hii, si ulikuta ndio nishapatia wageni.
Bofre.
Ha?
Bofre binakuwa eh.
Sinjoi.
Ndio yote hiyo. Hii inakuwa ni madharau.
Binakuwa eh.
Mtulie kwanza. Huyu bwana ndio sana kuaga tu, nishamzoea.
Ushaka mzoee yani hapa kwa kiu.
Na chungu yote mkamiminiana, mkamimina tu.
Sasa ndio naenda leta na chungu mafiga ni nini?
Ha! Nyama yangu.
Mungu wangu, nyama yangu inaisha. Nyama yangu inaisha.
Nipe kwanza.
Acha. Hadi supu ni ya maana sana.
Mbona ndani batisha haya hivi?
Bofre, mimi ndio nilikuwa siyamalizia.
Maraba.
Bofu, juu ya nyama unakuwa mkali.
Jua nyama hivi kweli bofre. Mungu wangu.
Yesu wangu.
Twende kule ugali kwa kumeza.
Angalia mwili inatetemeka, mwili inatetemeka kosa nyama muda mrefu.
Yesu wangu.
Kumbe njoo kisu unakuaga hivi. Tungeikala hasa miaka mingi hapa kumbe ingekuwa.
Nini? Kuikala miaka mingi wapi?
Si tulikuwa na ikala hapa kwako.
Natusha kuambia bofu kaitika.
Hey.
Ndio, mtaikala.
Leo leo tu ndio unaanza kufanya hivi hivi bofu.
Koma, koma. Huyu tumbo yenu mrefu hivi mwikale hapa kwa nani? Angalia kitu huyu anapinda kaka yako. Shibe ya nyama hii. Bibi yangu nyama yangu huyu inampindisha kaka yako. Huyu hawezi hata kunyanyuka.
Si utapiga dale.
Amenama, anakuwa kilema huyu juu ya nyama.
Utapiga dale kesho, utapiga dale kesho.
Nini?
Utaleta ingine nyama. Mwanangu acha vya hivi.
Mbona unakuwa na tabia mbaya hivi bofu? Juu ya chakula.
Juu ya nini?
Juu ya chakula bofu.
Na masupu yote kunidomo.
Mbona tena angalia si wale wapangai wetu wako wanatuangalia wale wajirani.
Jua nyama hivi kweli bofu. Jua nyama.
Sikia nikwambie. Mie natoa maamuzi. Size. Mimi natoa maamuzi. Na inafanana kwa mko wachafu. Mama yako kuniandalia miogo na akakuletea na sombe. Kuja kuniua. Sombe sasa mimi nishachoka.
Unasema?
Unaiona maisha yangu ya shida.
Unasema?
Maisha ya shida unaijua wewe.
Bofu, mbona unafika mbali mpaka mamangu anakuwa mlozi?
Ndio. Na mko barozi. Nyama yangu mngeiwa michoko, hamngeimaliza.
Bofre, sasa sisi tuko wageni hapa kwako leo njoo tunapika. Njoo kunasemea hivi vyote kweli. Na ndoa tuyagawia hata.
Mara mimi nachoka, mimi maisha kila siku vitu vya kwenda kuweza na unatema. Si vya haya hivi mbele ya makakangu tutie kwanza chini, mbona kani mgonjwa wa nguruwe.
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Dada.
Acha vya hivyo basi.
Dada. Dada eh. Dada, njoo maisha hii.
Kumbe dada unaishi mshida.
Njoo maana unenepi. Njoo maana unenepi.
Na mgonjwa buishi.
Acha wale Warundi tu waende.
Yesu we. Acha Warundi waende kama kui hali. Jua nyama aka ka hivi nyama.
Wewe unasema nyama. Sisi tunaikulaga hapa kumwaka mpaka siku ya bonane. Ndio tunakula nyama.
Sisi tuko wageni.
Usione tunaikala kwa nyumba mzuri. Tunaishi maisha ya kuteseka wewe.
Si ushushe basi sauti bwana yangu bajira.
Nishusha.
Angalia sisi wapangai wako wanakusikia leo wewe.
Mimi nasema mawazo mlitoka nayo kijijini mtaishi hapa, hamtaishi.
Yesu
Nabadilisha.
Mungu wangu.
Mimi nabadilisha.
bofu.
Kumbe njoo viona kuwaka hivi.
Ndio, mimi mbaya.
We mbaya.
Kunyama unazidisha makosa.
Kweli uko mubaya. Kweli uko mubaya we.
Tunaupigia basi magoti tubakie tu hapa baba.
Ndio baba, tata rudia, nisamee.
Utarudia tena kule. Bo.
Nyama ndio inanitia hasira nyama.
Bwanangu.
Tusamee basi utauza ingine bo.
Dada, kwa hii maisha. Kwa hii maisha hivi.
Na ule bibi acho utarudia tena kule kwenda fanya.
Jua hii nyama.
Eh?
Si shakoshi yangu hii.
Unaanza. Nikianzisha unafuata nini?
Bofre binakuwa ye. Binakuwa.
Usiniulize vinakuwa aje. Uliza nyama yangu mtumbo. Ukumkosea mwenye nyama inakuwa aje? Hiyo ndio maumivu nanipatia.
So nikiaka oh ulikuwa wa adabu wewe hivi ndio unaweza nifanyia kweli?
Niko na deni kwenu. Nakuuliza niliendaka na deni kwenu.
Bofu tusamee.
Tukumalize. Na mbuzi wewe tulikula madharau. Nilikuwa na deni. Leo nyama yangu ndio unakuja kunifanyia makusudi.
Tusamee bofu.
Na unatalia bwanangu.
Na unatalia jua nyama.
Mungu wangu we, sikia kilio kyangu kila siku.
Hawezi sikia ile kilio kwa hii hali.
Nasema toka. Toka. Simama, toka. Toka.
Bofu
Ale.
Kia twende asikusukume kofi.
tusamee basi baba.
Huu ni mlozi.
Tunaenda. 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 Zile sombe, zile sombe, ziko wapi zile sombe?
Ziko kule, ziko kule, ziko kule.
Ziko wapi? Nachanganyikiwa kizunguzungu utakosa nyama wewe.
Basi uende sasa
Ha.
Kwa hii maisha kweli, kwa hii maisha.
Kimya.
Bofu.
Nasema hivi, sisombe hizi. Sisombe zinaleta. Unaongezea tu ugonjwa kwa hiyo kama hii ni dawa.
Sini baba.
Baba sote.
Vitu vya mimi naleta njoo kwa pale.
Wewe mtabeba hii mizigo yenu.
Baba.
Mtanisamehe majirani. Mtanisamehe. Na hiyo mwanzo na mwisho, dada yenu tayari ashakufa huku. Mwende mwambie kijijini, dada yenu alikufa. Ndapo yuko hai. Hamtamuona tena.
Mie ningetaka saa hizi mkatekate vipande vipande nikule saa 6 ya nyama yake.
Yesu.
Na kitu ulikia kuokoa maisha yake, baba dadako.
Kia twende.
Kweli?
Eh, akia twende.
Na eva mali ni ya mingi tu na mimi na eva, jua nyama na eva.
Ya nyama kweli, kumbe kwa unanipenda hata
Kumbe njoki sio huko hivi. Penda huko wewe.
Nyama ni ya maana kuliko mwanamke wewe. Toka.
tabia mbaya hiyo.
Wewe, jua nyama kama unafuka hivi papa.
Wewe.
Ingekuwa mguu ya mbuzi.
Wewe.
Twende huko bana, ni mbaya juu ya chakula.
Wewe.
Utakufa ulo ulo. Wewe utakufa ulo ulo juu ya chakula.
Sawa, sawa.
Bwana mzima usikia hata na majirani washakuchoka.
Mie peke.
Sasa hakuna masikini.
Nyumba zote hapa zinahangaika sana.
Mama hivi njoo wali yenyewe anakuwa nayo hapa.
Tabia
Hii njoo wali.
Sawa na mnitokee, nitokee.
mbaya huyu mwana.
Ingekuwa mguu ya mbuzi ingekuwa.
Asikia hata haya.
Eh, wewe hauko mtu wewe. Pita huko twende.
No. Utakufa lubaya na utaoaka mrukenda.
Na mimi nakulaani kwa jina la Yesu.
Twende. Jua kanyama.
Na hii tamaa ya nyama familia yenu itabakosesha na mwenyu kuishi na watu.
Mungu akusamee wewe.
Mpaka mnanikondesha mwe. Pumbavu. Na mwe, nasema na mwe. Si mwe mnakaa hapa tu mnaishi bure tu hata safra. Sioni hata safra. Mimi nasema hivi, na hii mafia yenu mnakuwa mauchari, waume wanapigana na waume, waume wanachokozana na waume. Mimi nasema na mwe kesho nikilamuka mbaya mtatafuta zingine nyumba. Msijifanye mabole kama mmekamatwa na bunduki. Kesho ndo mtaniona tofauti.